Elimu ya ufalme wa mbinguni. Karibu. Na kuombea kwa Mungu wangu kwa jina la Yesu upokee nguvu ya kuelewa. Amen. Anguko kubwa la utawala au anguko kuu la utawala. Baada ya kufariki mfalme, watu wakaenda kwa mfalme atakayewatawala, wakamwambia au wakamuomba asiwatese kama baba yake. Mfalme yule akataka shauri kwa wazee na kwa vijana, lakini alipuuza shauri au hekima ya Mungu iliyokuwa ndani ya wazee waliokuwa wakimtumikia au wakitumika na mfalme kabla hajafariki, yaani wakitaka haki itendeke. Isaya 32 mstari wa 17. Na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Lakini walienda kwa vijana, akakubali shauri au hekima ya kidunia iliyokuwa ndani ya vijana ambayo imeandikwa katika kitabu cha Yeremia sura 6:14, wakitaka amani. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa jujuju tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Kitabu cha Wafalme sura ya kwanza sura ya 12, Wafalme ya kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 19. Nisikilize mpaka mwisho ili upate kunielewa. Rehoboamu akaenda Shekemu, maana Israeli wote walikuwa wamekwenda Shekemu ili kumfanya mfalme. Ikawa Yeroboamu mwana wa Nebati alipopata habari maana alikuwa kaliko Misri huko alikokimbilia awe mbali na mfalme Sulemani. Yeroboamu akakaa huko Misri, wakapeleka watu kwenda kumwita. Basi Yeroboamu na jamii yote ya Israeli wakaenda wakamwambia Yeroboamu wakasema, baba yako alilifanya zito kongwe letu, basi sasa utupunguzie utumwa mzito tuliotumikishwa na baba yako, na lile kongwa zito alitotwika, basi tutakutumikia. Akawaambia, enendeni zenu katika hata siku ya tatu, kisha mnirudi tena. Watu wakaenda zao. Mfalme Yeroboamu akaenda akakata shauri kwa wazee, akataka shauri kwa wazee waliokuwa wakisimama mbele ya Sulemani. Mfalme akataka shauri kwa wazee waliokuwa wakisimama mbele ya mfalme baba yake alipokuwa hai. Akasema, mwanipa shauri gani ili nimwajibu watu hawa? Wakamwambia wakasema, ukikubali kuwa mtumishi wa watu hawa leo na kutumikia na kuwatumikia na kuwajibu na kuwapa maneno mazuri, basi watakuwa watumishi wako daima. Lakini tusikilize maneno ya wazee.
Mimi sikudhani jitihada zangu zote hizi kweli nia yake ilikuwa.
Kilichoundwa kisipotunzwa huharibika. Msingi wa amani ni haki, kama haki yenyewe kama ipo, au matumaini ya kujenga taifa lenye haki. Panapokuwa hapana haki wala imani ya matumaini ya kupata haki, hapawezi kuwa na amani na utulivu wa kisiasa. Hatima yake patazuka fujo, mapambano na utengano. Tumeweza kujenga umoja na amani katika nchi yetu, sio kwa sababu tumefaulu kujenga taifa lenye haki.
Mwisho kabla kukaa, na waogopa sana Watanganyika kuliko Wazanzibari, kwa sababu Wazanzibari mambo yao yote yako mezani, Watanganyika wameyashika moyoni. Watu wa namna hiyo wakija kugeuka ni wabaya, na ndio inanifanya nimalize kwa kuyakumbuka maneno ya Mwalimu mwaka 1993 ukiwa Berlin, mwanafunzi amekuja kumzika Willy Brandt. Willy Brandt tumekusanyika, alikaa yeye na Kaunda walikaa, marafiki wakubwa Willy Brandt. Tuka dada moja, sitamtaja jina leo, akamuuliza Mwalimu, huko nyumbani mmeruhusuje vyama vingi?
Wakati waliotaka ni wachache. Mwalimu akamtazama akacheka, akasema, binti, wewe unaishi hapa Berlin, umemwona Ceausescu wametungua helikopta yeye ikadondoka yeye, wakamuua na yeye na mkeka wakavuta maiti. Ni kwa sababu Ceausescu alisubiri mpaka watu wengi wanaomkataa wawe wengi. Kwa hiyo tuyajadili mambo haya bila kuweka idadi, kwa sababu kuna mambo ukisikia, ukisubiri uwe na critical mass, yani idadi kubwa ya watu, jambo limeharibika. Ndio ilikuwa wosia huu, nadhani mwalimu alitumia tupa ya picha. Nataka hiyo kama Ceausescu. Ceausescu alikuwa haondoki, haamini. Dakika ya mwisho anaona watu watakuwa wengi, pande helikopta wakaitungua. Kwa hiyo tukajua kwamba mwalimu anataka vyama vingi vije wakati wengi hawajavidai, ili mviongeze, mviongoze vizuri. Ni busara kuanza kufikiria kuwapa Watanganyika serikali yao wakati wanaiogopa, kuliko kusubiri waidai kwa miguu yao. Tutavunja muungano, na muungano huu si hiari. Nimeanza kwa kuzungumza nafasi ya Tanzania katika dunia na bara la Afrika. Sisi ni nyonga la Afrika. Sisi ni nchi muhimu katika ulinzi wa bahari ya Hindi. Tusiruhusu muungano wetu ufikishwe hapo watu watakapoanza kudai Tanganyika kwa miguu yao, Tanganyika ikawa kama Kongo. Ni dhambi ambayo hatutasamehewa milele.
Hekima nyingine.
Kwa sababu amani ya kweli katika nchi yetu msingi wake ni haki. Ukikosa haki, huwezi ukawa na amani ya kweli, unaweza ukajidanganya. Na rais wetu, tuna rais mmoja, maneno yake ya awali yalituvutia sote, pamoja na Mheshimiwa James Mbatia. Tulidhani tunaanza ukurasa mpya, tunaanza kitabu kipya baada ya hii miaka 5 iliyopita, miaka 5 6 iliyopita. Tulitegemea kwamba ingejikita katika kuhakikisha kuwa anatenda haki. Tulitegemea ingetumia uzoefu wake wa kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba kuhakikisha yale ambayo yalipendekezwa na wananchi ya kupata katiba mpya, kupata tume huru ya uchaguzi, hayo anayasimamia. Swala la kuwa rais 2025 yawe matokeo ya kufanya mambo mazuri kwa Watanzania. Mimi binafsi nilimpa ushauri wa wazi ajikite, ajiwekee lengo binafsi la kuiendesha nchi kwa haki, ya kuhakikisha tunapata tume huru ya uchaguzi, katiba yenye misingi ya demokrasia, kuheshimu mapendekezo ya wananchi, ili hatimaye iwe miaka 4.5 iwe zaidi ya hapo, atakapomaliza muda wake wa urais aweze kutazama kwamba mtu aliiongoza nchi kwa kuijengea utawala bora, kuijengea demokrasia, kujengea uchumi shirikishi unaopunguza umaskini na kuongeza ajira ya vijana wetu, ili kamati ya tuzo ya Mo Ibrahim imuone huyu mama, na atastahiki sasa kuitwa mama, aweze kupata tuzo hilo. Tulifanya haya kwa nia njema, lakini kwa kweli hapa katikati ililotokea sijui kuna nini, lakini haelewi. Hii ni nchi yetu sote, na sasa sisi ambao tumo katika vyama vinavyohitaji mageuzi, vinavyohitaji demokrasia, tuweze kuunganisha Nguvu zetu zote, na sio sisi tu, hata wana CCM, kwa sababu bakora za CCM hazina ubaguzi. Sio kwamba ukiwa na kadi ya CCM utakapotuma muamala utaweka namba ya kadi yako halafu hapata kuwa na tozo. Wote miamala, ukifanya muamala, mtu yuko huyu, unampelekea shangazi yako, mzee wako, senti kidogo zinakatwa. Mzee wa vijisenti, mzee Jenge kapata kura, ndo kaongoza kwenye kura, lakini hakuwa mgombea wa CCM. Bakora za CCM hazina ubaguzi, hata wana CCM wenyewe, tena wao ndio zaidi, wao ndio wanaocharazwa zaidi, na hawana ruhusa ya kusema alau sisi tunaweza kulalamika. Maana CCM wanahitaji anakukanyaga kidole usilalamike, bora uume meno, lakini kwamba usimweleze unaniumiza. Kwa hiyo sina haja ya kubadilisha na kuivuruga hotuba nzuri ya ufunguzi. Jambo la kuzingatia ni umoja wetu. CCM wametufundisha vizuri hapa, hizi bakora za mwaka huu ambazo Mheshimiwa Kikwete aliziita tsunami, tsunami ya 2020, kwamba katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania bara, katika majimbo nadhani tuna majimbo mangapi? 256 nchi nzima, 264 nchi nzima, kwamba sisi Tanzania bara tuna viti hivyo viwili, Zanzibar ndio wana viti 7, Tanzania bara viti viwili vya wabunge wa kuchaguliwa. Haijatokea toka tumeanza mfumo wa vyama vingi. Hiyo nimeshuhudia, nimeenda kupiga kura, nimeenda kupiga kura Mtongani saa 4, nimeingia kwenye kituo cha kupiga kura, hamna watu. Napewa karatasi, naandika namba ya kadi yangu ya kupigia kura. Karatasi hiyo hiyo ndo napigia kura, na namba yangu nimeiandika kwenye karatasi. Hamna watu saa 4, naenda kudumbukiza, tayari boksi la kura limeshajaa. Yule askari aliokuwa naye wakati tunapewa ulinzi na askari akasema, ikiwa ndio utaratibu wa kupiga kura ni huu, unaandika namba kwenye karatasi ya kupigia kura, mimi safari hii wala siendi kupiga kura. Zainabu ameenda kupiga kura Temeke huko, ametoka na familia yake watu 7 kwenye kituo chake cha kupigia kura, yeye mwenyewe na ndugu zake, amepata sufuri kwenye kituo alichoenda kupiga kura. Alau angempa moja awe na ugomvi na mmewe na watoto wake kwamba hamkunipigia kura. Wamempa sufuri. Maana wizi wa safari hii ulikuwa hawana haya kabisa. Tungekuwa Tabora tungesema kama soni, maana yake hakuna haya kabisa kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Ni aibu. Mama Samia, uchaguzi wa 2020 ni aibu kwa taifa. Kwa hiyo swala la kuwa na tume huru ya uchaguzi ni swala la msingi. Utakuwa unajidanganya ukadhani kwamba 2025 utafanya magumashi kama yaliyofanyika 2020. Hayo huyawezi, hautaitakia mema nchi, hauwezi. Aloweza marehemu, vile viatu vya marehemu ni special.
Akasema bwana, kile kilikuwa kidume. Kila mmoja aliogopa, hoi bitabani. Maprofesa wanasema bwana, umetoa jalalani. Profesa mzima anasema umetoa jalalani. Lakini sisi katika kuliomba hili swala na kulidai swala la katiba mpya, mimi nilipokwenda kwenye siku ya katiba na marehemu yupo, nilimweleza kwamba tunahitaji tupate katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Nikamweleza una watu wa kutosha ndani ya serikali, nikamtaja Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba, wote na Profesa Kabudi walikuwa wajumbe wa tume ya Jalali, tume ya Warioba. Kwa hiyo ana watu wa kutosha kuweza kuhakikisha swala hili tunalikamilisha. Kwa hiyo swala la kupata tume huru ya kwa hiyo swala la kupata tume huru ya.
Yeah, huo ulikuwa ushauri wa wazee wenye hekima. Mzee Lipumba ni miongoni mwa watu wenye hekima, lakini pia ni mchumi. Lakini akaliacha shauri lile la wazee waliompa, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye na kusimama mbele yake. Akawaambia, mwanipa shauri gani ili tuwajibu watu hawa waliosema nami wakinena utufanye ujepesi kongwe lile alilotutwika baba yako? Na wale vijana waliokuwa pamoja naye wakamwambia wakasema, uwaambie hivi watu wale waliokuambia wakisema, baba yako alilifanya zito kongwe letu, bali wewe utufanye jepesi. Uwaambie hivi, kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Basi kama vile baba yangu alivyowatwika kongwe zito, mimi nitaongeza kongwe lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mjeledi, bali mimi nitawapigeni kwa nge. Sasa tuangalie mfano kwa vijana kama hawa ambao walikuwa naeleza maneno.
Mwacheni aendelee, na mimi nitamsaidia ashinde. Na kwa sababu mi mjanja wa uchaguzi, nitamfundisha. Kashai oye! Unajua kabla watu, unajua je, sikilizeni, matokeo ya kura sio lazima yawe yale ya kwenye boksi, inategemea nani anahesabu na kutangaza. Na kuna mbinu nyingi, kuna halali, kuna nusu halali na kuna haramu, na zote zinaweza kutumika, ili mradi tu ukishamaliza unamwambia Mwenyezi Mungu nisamehe, pale ndipo.
Hekima ya vijana.
Na maneno ya kutengeneza ya kwamba Tanzania tunataka haki kwanza, kisha tunaifuate hiyo amani. Sisi tunasema ya kwamba amani kwanza, haki inafuata baada ya kuwa na amani katika taifa. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, nchi yetu imebadilika leo, imekuwa ni nchi ya matamko. Yaani leo imekuwa ni kwamba kuna taasisi zinakaa, wanaamka, wanakaa, wanasema ya kwamba kesho tutakuwa tuna tamko, kesho tuna tamko. Hii nchi haijajengwa kimatamko. Hii nchi imejengwa kwa misingi ya amani na upendo. Upendo wetu umetoweka, umeenda wapi? Mbona leo tumefikia mahali tumeweka katika kundi la watu wanaobaguana. Wa Tanzania hatujawahi kuishi maisha ya kubaguana. Leo imefika mahala ya kwamba rais aliyoko madarakani hivi sasa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, anapigwa vita, ni vita vikubwa sana ambavyo wakisema ya kwamba anawanyima watu uhuru na watu haki zao. Lakini ni kweli kwamba Dr. Samia anawanyima watu uhuru na haki zao Tanzania? Au leo kuna kauli zinakuja zinasema ya kwamba Mheshimiwa Rais Samia kwamba yeye ndo ananasibishwa na mambo ya utekaji na mambo ya watu kuuawa na kadhalika na watu kupotea. Hili jambo tusio wanafiki wa Tanzania, tuwe wa kweli katika hili.
Kweli
Mambo ya utekaji hayajaanza kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan.
kweli kabisa,
Mambo ya utekaji yalikuwa nyuma huko, yalikuwa yanafanyika.
kweli.
Lakini hawa ambao leo wanatoa manakala wakisema kwamba tunatoa wito, tunalaani utekaji Na umwagaji damu na watu kupotea Tanzania kipindi cha Samia, na wanatoa matamko. Mbona hatujaona matamko haya yakitolewa wakati walipokuwa wanaongoza watawala wengine ambao wasiokuwa Waislamu? Let me be frank on this and I cannot be hypocrite on this. This is serious matter and we have to weke haya mambo sawa sawa, kwa sababu wakati anapotawala Muislamu katika nchi hii kuna matukio mengi sana ambayo yanajitokeza. Kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza ili kumtengenezea mazingira magumu yule Muislamu katika kipindi anachotawala yeye, na haya tumeyaona yako wazi.
Si kweli, si kweli.
Dr. Samia Suluhu hapingwi kwa sababu ya uongozi wake kwamba nchi kaitendea vibaya, sio kweli. Ni vitu vikubwa viko nyuma ya pazia, na leo tunataka tuyaweke wazi.
Hapana, Mungu alimtama, alitaka atende vyema.
Jambo la kwanza, Uzanzibari wa Mama Samia. Uzanzibari wa Mama Samia, hili ni tatizo kubwa, na hawa ni sisi watu wa bara tuna ubaguzi. Leo Mama Samia kwa sababu ya uzanzibari wake, kwa sababu ya ule Uislamu wake, kwa sababu ya ule uwanamke wake, amepewa sifa mbaya mbaya.
Tutaona baadaye.
Anateka, anaua watu, anafanyaje? Lakini tuangalie, ni kweli Mama Samia yeye kipindi chake watekaji ndio walikuwa wanateka, hivyo vipindi vingine watu walikuwa wateka.
Walitekwa.
Tumeshuhudia kwa kipindi cha mheshimiwa aliyopita nyuma Mama Samia ambaye ni Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Yeye kipindi chake hivi, tuseme ukweli wa Tanzania, tuache unafiki katika hili. Kulikuwa na kipindi cha utekaji na mauaji kuliko kipindi cha Magufuli. Watu walikuwa wanawekwa kwenye viroba, wanafungwa, wanatupwa kwenye mito ya maji, kwenye bahari. Kibiti, watu wameuawa mpaka majumbani. Ilifika mahala ukionekana wewe una ndevu, wanakukamata, unafungwa mikono nyuma, alafu kisha kinachukuliwa matchbox kibiriti una
Huu ndio ulikuwa ushauri wa vijana kwa kifupi. Basi Yeroboamu na watu wote wakamfikia Yeroboamu siku ya tatu kama mfalme alivyoamuru, akisema, mlirudie siku ya tatu. Mfalme akawajibu watu wale kwa ukali, akaliacha shauri lile la wazee waliompa, akawajibu kama vile walivyomshauri vijana, akasema, baba yangu alilifanya zito kongwe lenu, bali mimi nitaongeza kongwe lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, bali mimi nitawapigeni kwa nge. Basi mfalme hakuwasikia wale watu, maana jambo hili lilitoka kwa Bwana ili alitimize neno lake Bwana aliloambia Yeroboamu mwana wa Nebati kwa kinywa cha Ahiya Mshiloni. Basi Waisraeli wote walipoona ya kuwa mfalme hakuwasikia hao watu, walimjibu mfalme akasema, tuna sehemu gani katika Daudi? Wala hatuna urithi katika mwana wa Yese. Haya, nendeni zenu hemani kwenu, enyi Israeli. Sasa itunze nyumba yako mwenyewe, e Daudi. Hivyo Israeli wakaenda zao hemani kwao. Tunapoanza kuangalia mfano, kweli kijana ameeleza kwamba huko nyuma walifanya mambo ambayo sio mema. Ni kweli utawala sasa hivi takribani miaka 65 toka tupate uhuru, lakini tukiangalia hayati Mwalimu Nyerere alitawalaje, hayati Mwinyi, hayati Mkapa, hayati Kikwete, lakini pia hayati John Pombe Joseph Magufuli alitawalaje? Tuangalie kwa sehemu kwa mfalme au kwa mtawala Mheshimiwa marehemu Mkapa.
Uhusiano kati ya bara na Zanzibar ulikuwa mgumu na tete, lakini alifanikiwa kutatua matatizo.
Mheshimiwa Mkapa.
Anasema alikuwa na wasiwasi pale rais wa Zanzibar Salmin Amour alipotaka kubadilisha sheria na kutawala kipindi cha tatu, lakini baadaye yeye mwenyewe na wafuasi wake wakaamua yaishe. Zanzibar ilianza kupeperusha bendera yake. Vifo vya watu 22 huko Pemba Januari 2001 vilinishtua na kunihuzunisha sana, anasema. Hili litaendelea kuwa doa katika urais wangu, ingawa sikuwepo lilipotokea. Anabaini kuwa wakati wa utawala wake wanadiplomasia walionyesha upendeleo kwa vyama vya upinzani na kukutana nao mara kwa mara. Pia wapo walioamini walistahili upendeleo kuliko wengine.
Tumesikia ya Mkapa.
Ruhusu mtu asiyekuwa Mzanzibari kumiliki ardhi. Nadhani msingi wake huu ni kulinda yale maslahi ya Zanzibar, lakini unaposema kwamba mimi naweza kumiliki ardhi Tanzania bara na sisi Tanzania, ni Tanzania, unaweza ukawa Mzanzibari Mtanzania, lakini unaweza ukawa Mtanzania sio Mzanzibari.
Kwa maana ya kwamba kuna haja ya kwamba huyu kuna Mzanzibari asiyekuwa Mtanzania.
Hakuna, lakini yuko Mtanzania ambaye si Mzanzibari.
Sasa unaona kwamba Mheshimiwa Makamu, huu ni ubaguzi wa wazi. Kama wewe ni Mzanzibari na Mtanzania unamiliki ardhi ya Tanzania bara na lakini kule mtu huku hawezi, na tuko nchi moja. Upi sasa msingi wa muungano wetu ama kuitwa nchi moja, Mheshimiwa Makamu?
Nadhani ukiangalia sheria ya ardhi ya Zanzibar, sheria ya ardhi ya Zanzibar imeelekeza kama mtu ambaye si Mzanzibari asimiliki.
So mambo kama haya ambayo kwayo tumesikia, na katika mstari wetu wa namba Wafalme ya Kwanza sura ya 12 mstari wa 17, lakini 16, basi Israeli wote walipoona ya kuwa mfalme hakuwasikia hao watu, walimjibu mfalme akasema, tuna sehemu gani katika Daudi? Wala hatuna urithi katika mwana wa Yese. Vivyo hivyo unaweza ukafikiria hao Wapemba ambao kweli waliuliwa, na mwenyewe alikiri hayati Mkapa, na walimuumiza sana watu 21, hatujui kama walikuwa zaidi, mimi na wewe hatukuweko, lakini huenda walifikiria kwamba tuna urithi gani katika bara au nani, upande wa bara tuna urithi gani? Mbona katuua? Kwa maana hiyo watu wale watampenda, tuna urithi gani? Lakini pia ni nani ambaye alihusika? Kwa sababu toka tumeanza kutawala leo ni miaka 65, tunaelekea miaka 70. Polisi ni wale wale, serikali ni ile ile, chama ni kile kile. Leo utasemaje kwamba kwa sababu ni Mkristo kwa sababu ni Muislamu ndio maana nakataliwa? Hapana, hata Mkapa aliyoyafanya yale ni kwa sababu yawezekana kulikuwa na namna ambavyo waliweza kuona, lakini ilimuumiza. Kwa hiyo Wazanzibari lazima uhoji kwamba tulikuwa na maslahi gani? Kwa nini alituumiza? Kwa nini alituua? Wakati chama kile kile hakijabadilika. Leo unakuja kuja kusemaje kwamba huyu nani kwa sababu labda wa dini fulani, kwa sababu anatoka upande fulani. Hata hawa jamaa walivyokuwa wamemkataa mfalme kwa sababu hakuwatendea vyema, alitaka wagandamize kama baba yao Mfalme Sulemani, lakini wakasema kwa sababu hiyo hatukutaki, kwa sababu hatuna urithi pamoja na wewe. Hawezi kufurahi watu wa Pemba kuuliwa kipindi kile, huenda limekaa doa kwa hata hayati Mkapa alipofariki, huenda walifurahi kwa sababu hawakuwa na silaha yote ya kupigana naye, lakini wakauliwa. Kwa hata mauaji haya yaliyotokea sasa hivi, watu wanahoji tuna maslahi gani juu ya Pemba au Unguja au Zanzibar kwa ujumla, tuna maslahi gani? Maana watu walihoji mapema, mtumishi, mbona unatupeleka huko ambako Mkapa alipotoka akabinafsisha mashirika ya umma, matokeo yake akaja kujuta baadaye. Mbona tena unabinafsisha bandari? Zanzibar kuna bandari, mbona hujabinafsisha? Sasa watu wanapotoa ushauri halafu wewe unakuwa mgumu, inafika wakati wanakukataa. Hata huyu bwana alikataliwa. Kwa nini? Hakutenda haki, akataka afanye kama mfalme wa kwanza aliyokuwa ametangulia. Kwa hata sasa Mungu alimpenda Mama Samia sana, kwa sababu alituma jumbe za kila namna, wazee, mashehe waliosimama kwenye imani sawa sawa, acha mashehe wengine ambao wamesimama kwenye wana neno lakini wanapinda kwa sababu ya mkate. Wako mashehe ambao Mungu anawaongoza na wanasema neno linalotoka juu kwa Mungu. Wako maaskofu, wachungaji, mitume na manabii, achana mitume na manabii feki, wala ambao wamesimama kwa mfalme, tusifanye hili, tusifanye kama watawala wengine, Mungu amekupenda wewe, tusifanye, lakini anaonekana mbaya. Tumlaumu nani? Na mambo yashatokea.
Kwa hiyo ukiangalia sasa hekima zilizotangulia za wazee na hekima za vijana ambao wanataka amani kwanza kabla ya haki, ndio shida. Hebu tuangalie, tuendelee na huyu mtu. Mstari wa 17, mstari wa 16 niurudie. Basi Israeli wote walipoona ya kuwa mfalme hakuwasikia, hao watu walimjibu mfalme akasema, tuna sehemu gani katika Daudi? Wala hatuna urithi katika mwana wa Yese. Haya, nendeni zenu hemani kwenu, enyi Israeli. Sasa itunze nyumba yako mwenyewe, e Daudi. Hivyo Israeli wakaenda zao hemani kwao. Lakini kwa habari za wana wa Israeli walikaa katika miji ya Yuda, Rehoboamu aliwatawala wao. Ndipo mfalme Rehoboamu akapeleka Adoramu aliyekuwa juu ya shokoa, nao Israeli wote wakampiga kwa mawe hata akafa. Mfalme Rehoboamu akafanya haraka kupanda katika gari ili akimbilie Yerusalemu. Hivyo Israeli wakaasi juu ya nyumba ya Daudi hata leo. Tuelekee mwisho.
Jitihada zangu zote hizi kweli nia yake ilikuwa ni kujenga taifa la watu waoga sana. Mimi sikuna haja, ilikuwa nia yangu, kama matokeo yake ni hayo, mimi sawa, Mwenyezi Mungu nisamehe. Mimi sikuwa na
Kilichoundwa kisipotunzwa huharibika. Msingi wa amani ni haki, kama haki yenyewe kama ipo, au matumaini ya kujenga taifa lenye haki. Panapokuwa hapana haki wala imani ya matumaini ya kupata haki, hapawezi kuwa na amani na utulivu wa kisiasa. Hatima yake patazuka fujo, mapambano na utengano. Tumeweza.
La mwisho kabla ya kukaa, na waogopa sana Watanganyika kuliko Wazanzibari, kwa sababu Wazanzibari mambo yao yote yako mezani, Watanganyika wameyashika moyoni. Watu wa namna hiyo wakija kugeuka ni wabaya, na ndio inanifanya nimalize kwa kuyakumbuka maneno ya Mwalimu mwaka 1993 ukiwa Berlin mwanafunzi.
Ya haki, kwa sababu amani ya kweli katika nchi yetu msingi wake ni haki. Ukikosa haki, huwezi ukawa na amani ya kweli, unaweza ukajidanganya. Na rais wetu, tuna rais mmoja, maneno yake ya awali yalituvutia sote.
Sasa ni wakati wa kutafakari. Tume ya uchunguzi ya mauaji ilishafanya na imetoa mapendekezo yake, lakini nilitamani kuambia, hebu kumbukeni maneno ya Mwalimu Nyerere, na watu wote waliyatambua hayo na kuyakumbuka, na kisha waliyanena. Hivyo kama tutaenda kinyume, tusipotafuta haki, hatutafika kokote. Ninukuu maneno aliyosema Rais Mama Samia katika Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 na mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi. Neno hili linaenda sambamba na kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 9. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ufalme maana yake ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu. Utupe leo riziki yetu. Hajasema unipe leo riziki yangu. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu, utusamehe deni zetu, yaani kwamba utusamehe dhambi zetu, uovu wote wetu, kila tulichokifanya tofauti utusamehe.
Kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, kama na sisi tutakao wasamehe wale wadeni wetu. Watu gani ambao tunaona wadeni? Kama tume imesema kuna watu walifanya mambo mbili, moja, mbili, tatu, ni kweli? Mmechunguza, ni kweli, lakini msipotenda haki taifa linaenda kubaya. Maana mmesema mwenyewe kwa vinywa vyetu wenyewe ya kwamba Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Tusipowasamehe hao ambao tumewatuhumu au kwamba wanatuhumiwa, hawajathibitika, wako gerezani, wanaendelea kuendelea na kesi. Tusipowasamehe wale ambao yamkini tuliona kwamba walitenda uovu, wengine wakakamatwa na wengine wakatekwa, wako katika vyumba vya siri tunavyosikia, tunasikia kwenye vyombo mbalimbali. Sasa tusipowasamehe hao na kuwaleta na kuachilia huru, tusitegemee kama Mungu atatusikia. Mungu huyu wa mbinguni, Mungu ni mwaminifu sana. Mungu huliangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hata sisi tunaposimama katika nafasi hizi, Mungu anaangalia tunasema nini. Mungu aliendelea kuwafundisha au Yesu aliendelea kuwafundisha, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, yaani usituingize tena katika roho ya uwaji. Ina maana tukawa tumejitenga na utekaji na kila namna ya uovu ambao taifa letu tumefanya, wala tusije tukasingiziana, ni sisi wenyewe, ni Watanganyika wenyewe. Lakini utuokoe na yule mwovu, utuokoe na yule shetani anayetusababisha tuuane na kutokutendeana haki. Maana shetani yeye yuko kinyume cha haki, shetani yeye ni dhuluma. Mungu anasema atuepushe nayo, kwa kuwa ufalme ni wako, kwa kuwa haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu ni ya kwake Mungu, na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baada ya kusema haya, nipende kusema tena kwamba Mungu alimpenda sana Mama Samia, ndio maana alituma jumbe mbalimbali ili Mama Samia asipite katika njia waliotangulia wengine, na ndio maana kulikuwa na kelele kuliko mahali pengine. Kwanza ni mama, tofauti na waliotangulia ni baba, hawana uchungu, wenye uchungu ni mama. Sasa niombe, kama tunahitaji kufika katika njia ya haki, tufanye haya kwa kusameheana, na kisha Mungu atatuongoza kwa njia nyingine. Naombea katika jina la Yesu, Mungu wa mbingu atusaidie.